Wa Kujitegemea, Tanganyika Law Society. Waheshimiwa wasajili wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu, wajumbe wa Baraza la Elimu ya Sheria, wakuu wa taasisi ya mafunzo, mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania, Law School of Tanzania, Waheshimiwa naibu wasajili, management ya Mahakama ya Tanzania, watendaji wa mahakama, mahakimu na watumishi wengine wa serikali na mawakili wote, wazazi, walezi, wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana katika hafla hii muhimu ya katikati ya mwaka ya kupokea na kuwakubali mawakili wapya kwa mwaka huu 2025. Nawapongeza kwa dhati mawakili wote wapya mliopokelewa leo. Pongezi hizi wafikie pia wazazi, walezi, ndugu na jamaa, marafiki pamoja na walimu na wakufunzi na mawakili waliowasaidia kufikia hatua hii ya heshima. Natambua bidii yenu katika kujiandaa, uvumilivu na kujituma. Hongereni sana kwa hatua hii ya kihistoria ya kuandikishwa rasmi kama mawakili. Kubwa kwa leo ilikuwa ni kuwapongeza, na kama alivyosema msajili mkuu, msajili wa Mahakama Kuu, ninyi mnakuwa wa kwanza kuapishwa na mimi. Mategemeo yangu ni kwamba mtakiishi hicho kiapo mlicho hapa leo. Kama wazaliwa wa kwanza, mna fursa kubwa ya kuwa mfano. Na majaji hawa walioko mbele yenu hawako hapa kuwashangilia, wako hapa kushuhudia kiapo chenu kwamba mtakiishi hichi kiapo mnapoenda mbele yao kwa ajili ya kesi mbalimbali. Maana yake ikiwa ni kwamba pia mtakuwa tayari kuwajibishwa na wao kama mtakuwa mmekiuka hicho kiapo. Na kiapo hicho kimejaa sheria mbalimbali mmezitaja ninyi wenyewe. Kwa ni wajibu wenu kushirikiana na sheria hizo. Mshirikiane na hizo sheria, msizivunje. Kwa namna hiyo mtakuwa mmeitendea haki taifa hili ambalo limetumia muda wake mwingi na rasilimali nyingi, ikiwa ni pamoja na wazazi wenu, kuandaa hadi kufikia hatua hii. Wakati fulani huwa nashangaa, hivi hawa ndio wanaokula kiapo kile? Baada ya hapa wengine wanaanza kubehave kana kwamba sio wanasheria, kana kwamba ninyi sio maafisa wa mahakama, court officers. Ushauri wangu ni kwamba mkiishi hichi kiapo, muwe na heshima, muwe na heshima kwa wateja wenu, muwe na heshima kwa mahakama, muwe na heshima kwa wananchi wa taifa hili. Kubwa kwenu ninyi ni competence na integrity. Kuwa na cheti ni tofauti sana na utendaji wako wa majukumu yako. Kwenye utendaji wenu wa majukumu mtahitaji kudhihirisha uwezo wa kumudu majukumu yenu kwa ufasihi ipasavyo, yani competence, lakini na uadilifu, integrity. Mambo haya mawili sasa yamekuwa ni changamoto katika utumishi wa umma. Naomba kuambieni kwamba ninyi ambao pia ndio mnao form membership ya Tanganyika Law Society, in a way you are a semi-public service organization. Kwa sababu ukiangalia membership yenu utakuta humu wako mahakimu, wako majaji, wako mawakili wa serikali. You cut across the entire law section, sekta ya sheria, wanasheria wote kwenye public service. Maadili yao ni yapi? Mubehave kwa namna ambayo Integrity ya hawa ambao ni miongoni mwenu. Sitegemei kwamba mtabehave kama wanasiasa vile. Ninyi ni maofisa wa mahakama. Maofisa wa mahakama mnaishije? Mnapaswa kuishije kwa mujibu wa hicho kiapo chenu? Ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, unaona kwamba serikali inatokana na wananchi na lengo lake ni ustawi wa wananchi, na shughuli za wananchi hugawanyika au shughuli za binadamu kwenye makundi matatu. Kuna shughuli za kijamii, kuna shughuli za kiuchumi, kuna shughuli za kisiasa, lakini lengo lake ustawi wa wananchi. Na hizi shughuli hizi zitekelezwe kwa ufanisi ipasavyo ili wananchi wafikie usitawi, ndio zikawekwa sheria. Wananchi wenyewe wanatunga sheria kupitia bunge lao, wawakilishi wao wanatunga sheria ili kusimamia na kuongoza kwenye mahusiano yao ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Na ndio maana tunapata kitu kinachoitwa utawala wa sheria. Na hapa utawala wa sheria unaona kwenye ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo ndipo yani wepo ninyi mnazaliwa na utawala wa sheria. Kwa hiyo kama mlivyokuwa kiapo ni kuziishi hizo sheria mkazitii kama mlivyo hapa. Na hapa pia ndipo unapoona umuhimu wa mahakama. Na ninyi kazi ya mahakama sasa inakuwa ni kuzitafasiri hizo sheria, hiki kitu kinachoitwa kutoa haki. Na ninyi ni wadau wakubwa wa mahakama kama court officers, kuisaidia mahakama kutafasiri sheria hizi ipasavyo ili kupata maana hasa iliyokusudiwa, na hiyo ndio inaita kutoa haki. Kwa hiyo mna role kubwa, tekelezeni hili jambo kwa uadilifu na kwa ufanisi mkubwa sana. Na wanasheria maana yake nini? Wanasheria sio hivi vyeti mlivyopata leo au mnavyopata huko vyuo vikuu. Wanasheria, kwa sababu ninyi mnaishi maisha ya mahakamani, wanasheria ni uwezo wako wa kutafasiri hizo vifungu vya sheria, kutafasiri hizo sheria. Unapoitoa hiyo tafasiri kwa watu wengine ndio unaitwa ushauri. Uzoefu wangu unaonyesha kwa kiasi fulani tunaweza kutafasiri hizo sheria, lakini kuna changamoto kucommunicate hiyo tafasiri, yani ushauri. Kwa hiyo jiandaeni sana, jiandaeni sana kuwasaidia wateja wenu kutafasiri sheria ipasavyo, na kama swala tu limekataa, mwambieni haliwezekaniki hili, sio kung'ang'aniza unataka kupata na hela pale ambapo haikuwa lazima sana. Kwa hiyo mtapaswa kuwa makini katika utumishi wenu. Kizazi hiki cha sasa ni kizazi sijui cha naita kizazi cha artificial intelligence. Naombeni sana, artificial intelligence haiwezi ikawa na akili kuliko wewe mwanadamu, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeitengeneza. So we should not rely so much on artificial intelligence, pamoja na vagaries of weather zilizopo za misuse na abuse. Na kwa mfano hizo artificial intelligence ingeweza kuwasaidia kufanya research, lakini hivi karibuni kule Uingereza kwenye shauri moja wakubwa wale walitengeneza kwa kutumia artificial intelligence kesi ya bandia, wakaipatia precedent ya bandia. Sasa wenzetu walikuwa makini, ndio wakakamata hiyo biashara mahakamani. Kwa mambo ya kuharakisha harakisha kwamba hapa sijui umepata artificial intelligence, sawa, itumieni, lakini tunachohitaji sisi, mnaishauri namna gani mahakama, mnakuwa wa kweli. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Zipo sheria ya uchaguzi wa marais, wa bunge na madiwani, zipo na kanuni zake. Lakini pia mnavyofahamu, uchaguzi pia unasimamiwa na sheria nyingine. Ipo sheria ya vyama vya siasa, ipo sheria ya gharama za Uchaguzi, lakini zipo sheria ya polisi na sheria nyingine ambazo sitazitaja hapa. Ushauri wangu, nazungumza na ninyi mlioko hapa ambao leo mmekuwa mawakili na wengine ambao wameshakuwa mawakili wa kutosha, mkitambua kwamba mnao wajibu mkubwa sana kudumisha utawala wa sheria katika taifa hili, kama nilivyokwisha kuambia, kwa role yenu ya kutafasiri hizo sheria, jiandaeni mzisome, mzifahamu, ili muweze kuwasaidia vizuri wateja wenu wale wagombea watakaojitokeza, muwasaidie hata namna ya kuwaongoza tu, namna ya kujaza yale mafomu na sijui na vitu na kadhalika. Lakini ikitokea kuna migogoro, basi mahakamani muwasaidie vizuri. Ninyi msije tena mkawa chanzo cha migogoro na kuendeleza migogoro kwamba hizi sheria sisi sijui hatuzijui. Hamzijui mlikuwa wapi? Kwa sababu sheria zile ilipokuwa natungwa, Tanganyika Law Society mlishirikishwa. Hamna excuse. Hamna excuse. Na ninyi hamwezi kuwa kama mlivyo hapa, ninyi mtaziishi hizo sheria, na kama huelewi wasakusaidie watu wengine wakusaidie, lakini sio baada ya hapo waanze kusema kwamba sheria hizi sijui ni mbaya, sheria hizi hazifai. Wakati huo sasa ni wa kuzitumia, maana hatutakuwa kwenye mchakato wa kutunga sheria, tutakuwa kwenye mchakato wa kuzitekeleza hizo sheria. Kwa hiyo niwaombeni sana, sheria za uchaguzi huwa ziko so much tricky. Mimi nishiriki kuendesha hizi petition, electoral petitions kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 hapa Dodoma, nikiwa wakili wa serikali hapa. Mheshimiwa Kirewa anafahamu. Lakini niliweza, nilikuwa wakili wa serikali daraja la tatu. Wakili State Attorney grade 3. Kwa kujituma niliweza. Kwa hiyo niwaombeni, take your time, acclimatize yourself to this particular legal framework zinazo govern electoral process katika taifa hili, ili inapotakiwa kama umepata bahati ya kuwa mwakilishi wao hawa watu uweze kuwasaidia. Sisi mahakamani tutaendelea kuwa so much impartial and neutral kama ambavyo ilivyo wajibu wetu. Tunao masharti ya kikatiba na maadili ya kikatiba yanayotuongoza. Natambua kwamba sheria zinapokuwa mpya, pengine watu kuanza kuzitumia inakuwa kama inaleta shida, lakini ukiangalia ile sheria ya uchaguzi, vitu vipya mtaweza tu, mtaweza na zile kanuni zake, na kumewekwa timeline kadhaa. Matumaini yangu ni kwamba sisi huku mahakamani na sisi tutajitahidi kuwa so much a bit lenient ili kuaccommodate hii kitu kinachoitwa free and fair elections tunaposimamia utekelezaji wa haya mashauri. Kwa hiyo maana unayotaka kusema nini? Kadiri vitu vinavyopaswa kuwa so much sophisticated and complicated, ikiwa so much entangled na timelines na nini, nadhani wajibu wetu pia sisi huku mahakamani ni kuhakikisha kwamba hatutafungwa unnecessarily na technical legal technicalities ambazo zitasababisha watu wengine washindwe kunufaika na fursa yao ya kushiriki yani huko mahakamani, yani kwa kupata haki yao mahakamani. Sisi ndivyo tulivyo na ndivyo tunavyoishi huku mahakamani, lakini haina maana kwamba sasa ninyi mwende mlale usingizi. Jiandaeni. Mwaka wa uchaguzi mkuu, at least kwa uzoefu wangu, huwa ni mwaka kama wa mavuno vile kwa wanasheria, sio wanasheria wa serikali, sio wanasheria wa kujitegemea. Itumieni hii fursa vizuri. Hii biashara. Niliposimama kwenye tukio kama hili, ilikuwa mwaka 2017 Disemba, nilikuwa Attorney General. Nilikuwepo hapo alipokaa ndugu yangu Mheshimiwa Hamza Johari, nikiwa Attorney General. Niwashauri wale vijana, tena nilikuwa nimekasirika siku hiyo kwa sababu niliona kama sasa, ndugu zangu niwaombeni sana. Natambua soko lenu lilivyofurika sana.
Ushauri wangu ni kwamba jaribuni basi hata muende mawilayani huko, kuna fursa nyingi. Nilitoa mfano siku ile, kwa mfano mtu ukaenda pale Ifakara ukafungua pale ofisi afadhali wamenielewa. Eneo lile economically liko so much vibrant. Ifakara pale pale kuna viwanda vya mashamba ya miwa, viwanda vya sukari, kuna chuo kile cha, kuna chuo cha chuo kikuu pale, kuna chuo cha utafiti sijui wa mambo ya afya cha Ifakara, kuna ukulima unafanyika sana kule wa mipunga hizo wilaya. Kwa pale wilaya ya Kilombero, wilaya ile ya Malinyi sasa na wilaya ya Ulanga. Lakini eneo lile pale sasa kule kuna upande ule mwingine unaona kuna machimbo ya madini. Sasa ile wilaya ya Ulanga zile rubies na madini mengine. Unaona hapo kuna mbuga za wanyama, ile Selous na hii nyingine siku hizi inaitwa Mwalimu Nyerere. Kuna bwawa la Mwalimu Nyerere pale. Fursa maeneo kama haya yanakuwa na migogoro. Kuna migogoro kule ya ardhi. Ninyi si mnaishi kwa migogoro ya watu? Sasa ndugu zangu, naombeni sana, hebu tusijibane sana Dar es Salaam, tusijibane sana Dar es Salaam au hata hapa Dodoma. Angalieni maeneo mengine. Ninyi ambao mnapita mikononi mwangu kwa mara ya kwanza, na mimi huwa ni mlezi mzuri, I can assure you, mimi mlezi mzuri, nisingependa mkaharibikiwa. Kwa hiyo naomba mzingatie ushauri wangu, you can diversify. Sasa nimemwona Bwana Alexander Barangwiza. Nadhani yule tayari yuko Tabora na popote pale. That's how you should live. Lakini wewe kuzunguka tu pale Dar es Salaam, baadaye tutaanza kubehave kama vishoka, tutaanza kuuza haki za wateja wetu. Na kama kuna kitu nakichukia katika maisha ya utumishi wangu, waheshimiwa, naombeni sana, naombeni sana, serious and serious note. Yaani unajua tunaishi maisha hapa duniani, lakini Mungu anatuangalia. Hatuwezi sisi kuwa wajanja mbele ya Mungu. Yaani kabisa una compromise interest za client wako aliyekulipa umwakilishe, na kesi yake ilikuwa nzuri, yeye katika tafasiri other things being equal ndio angekuwa na haki, and then unauza hiyo haki yake kwa huyu mtu mwingine, alafu nadhani utakuwa salama. Na siku hizi mnapenda sana kununua vigari vidogo vidogo, mtavinunua hivyo vigari vidogo vidogo na sijui na kufanya vitu gani na kutafuta wachumba, but will never be so much safe. Na watu hawa ambao haki zake mmezipuuza ni za hao watu ambao ni vulnerable group, wajane, yatima. Tunaona shida watu wanazopata kwenye mashauri ya mirathi, kwenye mashamba, ardhi. Alafu eti unachukua hela unasema unapeleka vitoto kusoma India. Yaani ninyi naombeni sana watu wa Mungu, tusifanye hivyo vitu, tuwe waadilifu. Kuna kitu kinaitwa legal aid, na mimi nishiriki, nilikuwa Attorney General ndio nipeleka mswada ule bungeni nadhani 2017, the Legal Aid Act. Wakati fulani tunadhani kwamba hapa kwenye legal aid schemes hapa ndiko pia pa kuchukua hela. Yaani wewe umeteuliwa na mahakama wasaidie hawa watu, au kama ilivyo sasa hivi chini ya Samia Legal Aid Scheme, kwa sababu yule maskini wa Mungu ni vulnerable, you take advantage. Mama hajui, anakuamini, na nyinyi wanasheria mnaaminika. Tusiharibu hiyo trust. Wajibu wetu tunapowatetea wateja wetu under legal aid scheme, equally uko sawa sawa wajibu huo tunavyopaswa.
Tetea wateja wa kawaida hawa wanaotulipa. Nilipokuwa jaji wa Mahakama Kuu niliandika ruling mwaka 2000 na sijui na ngapi, 19 nadhani, aidha 2019 sikumbuki, pale Dar es Salaam. Ilikuwa kesi moja ya jinai. Nilisema wajibu wako kwa mteja unayemsaidia chini ya msaada wa kisheria ni sawasawa na wajibu wako unapomtetea wakili mteja wako katika hali ya kawaida. Hawa wawezi, yani wote wa treat equally. Kwa sababu mimi nimekuwepo pale ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, naona kuna watu taasisi nyingine sitasema hapa kwa manufaa ya umma zinawakilisha watu. Mimi nilikuwa nalazimika nachukua watu wangu kutoka idara ya katiba na haki za binadamu, naambia nenda mwasaidie hawa wajane, wasaidieni hawa watu wapate haki. Kwa hiyo ninyi sasa ambao mna kwenye hata hiyo legal aid scheme yoyote, hakikisheni kwamba mnakuwa diligent, mnawasaidia wale watu kwa moyo na bidii na professionalism yote inayohitajika. Isije kawa kwamba kwa sababu ni scheme tu hivi, hapana. Na Tanganyika Law Society naomba kuna hiyo component ya legal aid kwenye chama chenu, endeleeni kuitumia kwa ufanisi. Tuwasaidie hawa watu maskini, wajane, yatima na watu wengine wanaohitaji misaada kama hii hapa. Tusijiwekeze sana, tukaelekeza sana masuala ya fedha mbele, halafu tukaacha.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.